Mataula. Kwa mimi natoka humu ndani na napita huko na kuita wewe unanisikia, ila umenyamaza tu. Haya, kwa hiyo sasa hivi una mpango gani? Unahitaji kuwa fundi ujenzi, si ndio? Kwa vitu vingine unafanya kunikomoa mshikaji wangu. Wewe unatakaje sijui ya kiamu. Haya, hapo ukipalachuka hapo ukavunjika mguu, ukavunjika kiuno, maskini ya Mungu. Mimi natoa maelezo gani? Kila siku nakwambia jamani, unapofanya vitu vyako nihurumie. Kaa basi unifikirie mimi hata mara moja. Lakini wewe ndugu yangu ni wazi hata kinafiki tu, ni wazi mimi jamani. Ufanye hapo ushuke. Shuka basi tuzungumze vizuri. Mimi nataka nitoke. Wewe Mataula. Kwa hiyo kushuka utaki. Eh bwana, naomba ushuke. Alafu unanichelewesha. Sikiliza. Nimekuwekea chakula pale. Fanya mpango ukale. Mimi masuala ya kukaa kinyonge tu kwa sababu unasikia njaa wakati chakula kipo sitaki. Sio kama unanielewa. Kwa umekasirika nilivyokusema pale kuhusiana, mimi nakupenda na kusaidia wewe. Ukitandikwa shoti moja wewe utakaa sawa wewe. Akili yako hiyo ndio itakaa sawa. Maana ona tunashindwa kuelewana sasa vizuri. Mimi natoka bwana. Fanya mpango ukale. Mimi sitaki masuala ya kutiana dhambi sasa hivi.
Mbona asubuhi asubuhi umekaa hapa? Shida ni nini?
Nimekaa tu.
Sasa nikwambie kitu kimoja Jepa, mdogo wangu. Unajua Jepa, mimi nakujua vizuri sana. Wewe mimi mdogo wangu. Yaani nakujua nje ndani. Waswahili wanasema utandu mpaka ukoko. Hebu niambie ukweli. Inawezekana bahati mbaya umepitiwa, wewe binadamu na maisha haya tunaoishi humu ndani, inawezekana umepitiwa ukachukua pesa ukaenda kufanya matumizi yako. Mimi ni kaka yako. Sawa? Mimi ni kaka yako. Kama umechukua hiyo hela, basi naomba niambie.
Sikia nikwambie blaza. Unajua mimi tunaishi mundani, sinaga tabia ya wizi. Sina tabia ya wizi. Na hiyo pesa, ngoja nikwambie ukweli. Hiyo pesa aliyochukua ni wa humu ndani. Lakini ilikuwa hivi.
Wanadamu hawana jema, kifanya ndivyo, usipofanya sivyo. We. Mimi nakunywa pombe, siyakataa kunywa pombe na kunywa, lakini mimi sinywi pombe ya bure. Wewe, mimi nakunywa pombe ya pesa yangu. Kwenye maisha haya, kuna siku shakuona mimi nagombana.
Hapana.
Ah, sema ukweli, kama mimi nishagombana na mtu, wewe sema nishagombana na mtu.
Sijawahi kukuona kugombana na mtu.
Mimi sina shida, sema tu watu waona jema, ukifanya hivi ni hivi, ukifanya hivi ni hivi. Mimi nina pesa. Unaona mjongo pale ulio kwangu, si unaona pale nyumbani kwangu pale, ule mjongo mimi wa kwangu wewe, mimi ile nyumba yangu sina njaa. Yule mama pombe mwenyewe pale, bila mimi hali nafunga huu mtaa. Wewe una shida gani wewe? Nafungua magenge hayana faida. Mimi si ndo mteja wako mkubwa pale gengeni, na kuongesha sikuongeshi.
Wewe ndo mteja wangu mkubwa.
Ndio maana nakwambia mimi nina hela. Kama nanunua vitu gengeni kwako 10,000, 20,000, na maana mimi wewe nakupa faida wewe. Sema kama una shida yoyote, mimi nina pesa. Unakuja kinyonge vipi?
Hapa nilikuwa naenda kuangalia huko huko kilabuni. Sasa sababu nimekukuta hapa.
sio mbaya. Nilikuwa na shida ya shilingi 10,000 tu. Kesho asubuhi nakurudishia hela yako.
10,000. Shida sio 10,000. Shida wewe mkipewa nyinyi hela mkikopeshwa. Mpaka tunawadai na mapolisi. Sasa shida iko wapi? Kwa 10,000 shilingi ngapi? 10,000 hela sio pesa. Tarejesha hela yangu nikupa wewe boya.
Yaani hela yako kesho asubuhi, jua baada ya kuchomoza kabla hujaenda kilabuni nitakuwa nishakurudishia hela yako.
Rudisha hela yangu. Ataenda kuferesi kile kigenge pale. Unanijua mimi akili yangu mbovu.
Hela yako mapema kabisa, yani asubuhi nakurudishia.
Nikupe elfu ngapi?
Yes. 10,000.
Kesho mapema.
Asubuhi.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Yaani kumbe siku zote tunakaa hapa ndani tunagombana nani kachukua pesa. Kumbe pesa ina maana.
Ndiyo.
Sasa siku zote kwa nini usemi?
Kakaangu wewe, nisije kaka makofi mzako sasa hivi naogopa.
Poa. Sio kesi. Sawa. Mimi nitajua nitafanyaje.
Baridi.
Sasa siku zote anakugombesha wewe, anakusema vibaya, anakupiga, anafanyaje. Alafu usemi chochote, kumbe umemjua nani, kumbe pesa kampa mwenyewe. Sasa unashindaje kuniambia kama kumbe pesa kampa mwenyewe? Sasa wewe inakuwaje? Alafu poa. Mimi si mke wangu, nitajua utafanyaje. Kuwa na amani.
Baridi.
Alafu na vitu vingine si nyingine, wewe unakuja kuniambia mimi kaka yako.
Mataula. Wewe Mataula. Vipi?
Bro, hali hatari sana.
Bro. Bro, Mataula. Bro. Kaka.
Niambie ndugu yangu.
Hatari sana.
Naona leo una furaha sana.
Yaani ukweli haujabahatisha yani. Yaani umeenda mule mule. Leo nina furaha vibaya. Yaani nina furaha kuliko kawaida mpaka nashindwa kuielezea. Unajua kaka, mimi pamoja na yote haya, furaha yangu ipo mikononi mwa Mataula. Yaani leo nimekutana na kitu cha ajabu sana. Cha ajabu sana, yani sijawahi kukutana nacho bro. Mataula kaniita mimi bro, bro, brother. Kaniita mimi kwa Kiingereza. Jambo ambalo Mataula hajawahi kuniita hivyo brother. Wewe acha tu.
Acha kaka, acha. Mataula anapiga anapiga mwingi. Kaongea ung'enge leo nakwambia kama masiara. Yaani nitamani watu wote mtaani mwanangu wamuone bro. Na mimi nimekaa ndani nasikia anapiga makelele. Natoka namkuta pale ametulia hivi yupo serious. Sio bana fanya nini sijui. Najua mwenyewe. Namuuliza Mataula vipi? Ananiambia bro, hapa hatari sana sijui. Lakini mimi sijamuelewa vizuri, unajua nimechanganyikiwa. Hajawahi kuniita brother. Sasa mbona unataka kunipiga buti sana? Inakuwaje brother?
Hamna. Nilikuwa nafikiria labda ulikuwa umelewa kwa maneno unayoongea, kwa sababu wewe muda mwingi ukiwa tungi huwa unaropoka tu. Hivi Lameki, mbona tuletea hadithi ambazo hazina maana? Yaani umetoka kutoka umekuja kuniweka hapa mimi mtu mzima na akili zangu kabisa, unaniambia biashara ya Mataula. Mataula yule hawezi kupona kwa sababu yule kaharibika kisaikolojia. Yaani Mataula bora angekuwa kichaa, tungesema tunamchukua tunampeleka kwa mganga kienyeji, au tunamchukua tutampeleka Dodoma, kwamba atarudi akiwa mzima. Unajua kila kitu kuhusu Mataula, alafu leo unaletea historia eti kwamba nimemkuta Mataula, eti nasema bro.
Basata. Mimi nina matani na wewe sawa, lakini sio katika hili. Mimi nakwambia ukweli. Leo nimekutana na hilo. Yaani mimi mwenyewe mpaka nimeshtuka. Unajua kuna wakati mpaka nikasema asante sana Mungu. Unajua pamoja na kupambana kote ninapopambana bro, kuna wakati mimi nafunga na kuomba kwa ajili Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi mdogo wangu. Leo nimekutana nalo, haki ya Mungu, majibu nimeyaona. Mataula kaongea Kiingereza, kaniita mimi bro. Neno moja tu lilitosha mimi hapa kuonyesha kabisa na kweli Mataula anatoka sasa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mataula anaupiga mwingi baba. Bro, pale hatari sana. Sijui kimemkuta nini, haki ya Mungu.
Lameki, mimi nahisi kumeingia kinywaji kipya cha alcohol ambacho hakina harufu.
Kwa nini tuandikie mate wakati wino upo? Wewe ndio utakuwa balozi mzuri sana kwa raia wote kuwaelezea kuwa Mataula ameenda English course automatic. Na kama haupo vizuri usimsogelee. Maana najua leo Mataula siku nzima leo atakuwa anaongea Kiingereza. Bro, hata kama ni uchizi mpya sasa mimi una faida kwangu.
Yule Mataula yuko wapi mpaka sasa hivi sasa? Unaniambia wewe Mataula mzima, Mataula mzima yuko wapi sasa?
Nkasata. Si ndio maana tumekuja nyumbani. Mimi ninachokitaka hivi, wewe endelea kuvuta subira. Ujue siku zote uoga namlazimishaga sana Mataula kwenda kuoga. Lakini leo angalia tumefika tu automatic, yani mtoto mwenyewe yupo bafuni anaoga mdogo wangu. Mataula leo kaamka kizungu bwana. Kwa anafanya vitu mwenyewe automatic.
Yule Mataula anaoga tu bafuni.
Sasa hilo Ngasata kabisa hilo unaliona tatizo hilo?
Yaani kabisa tumemwacha mdogo wako peke yake ende chooni eti anaoga Mataula. Tangu lini Mataula anaoga mwenyewe peke yake?
Hebu acha bwana habari zako bwana. Wewe tulia hapo, utaona tu mtoto akitoka na uhakika atakuwa anazungumza Kiingereza tu. Sio kama unanielewa bro. Noma sana. Mataula.
Ule sio msukule mzee Mlilo ule.
Unamaanisha wewe Mataula? Mataula, mbona unafanya mambo ya kipumbavu Mataula?
Ya Mungu.
Sasa bafuni umeenda kufanya nini Mataula?
Kapona huyo. Si umeniambia mzima. Mwache sasa ndio mzima. Kapona.
Sasa Sasa Ngasata na wewe unacheka nini sasa?
Napiga mwingi.
Bwana, hebu toka hapo, nenda ndani basi ukajifute ya mapovu yako. Mataula toka, nenda ndani kajifute mapovu hayo. Maana hapo nikwambia urudi tena bafuni utaenda kujiongezea tena mipovu mingine. Vitu vingine tena mitihani, kama hata kama ni mitihani jamani, kama hivi. Sasa usi upumbavu kabisa. Sasa Ngasata, wewe unafurahia nini hapa? Wewe ndo ndugu yangu, mimi hapa maumivu yangu ndo ya kwako ndugu yangu. Wewe unakaa unaanza kuchekelea, unafurahia nini hapa?
Lameki.
Basi bwana baba, basi bwana, inatosha. Inatosha, mimi nashukuru.
Mzee mwenzako hajawahi kutokea. Mzee. Ile ukali. Ile.
Bwana, basi. Wewe si ulisema unaendelea kwa nenda bwana, tutaonana jioni bwana.
Mwanangu ndani unaenjoy.
Ngasata.
Mwanangu unaenjoy show, yani mimi tu.
Ujui tu, ujui ni jinsi gani mimi naumia kwa ajili ya Mataula. Ujui kaka, ujui. Mataula leo asubuhi kweli amezungumza Kiingereza, ananiita mimi kabisa bro, mimi nimekuja kukuhadisia wewe. Nina akili zangu timamu, sijanywa mimi, sijanywa. Nimewahi kunywa mimi nikaja nikafurahi, ukaniona nacheka cheka kama ulivyoniona leo. Furaha yangu ipo mikononi mwake. Hii imetokea tu emergency. Nakaa unakuja unacheka, si unafiki huu?
Yaani mimi leo ndio nimeitwa shule.
Hebu nenda basi kwenye mishe zako basi, tutaonana baadaye bwana ndugu yangu.
Gangu unanifukuza.
Ah, nenda tu, mimi sina nili, si ulikuwa na ratiba lakini haraka haraka. Hujui tu. Sasa hata hujui. Hata hivyo hii ni hatari sana ya Mungu. Hii hatari sana. Mimi sijawahi kukutana nayo haki ya Mungu. Ngasata, nenda bro, nenda nakuheshimu, nenda bro. Nenda bwana, hebu niache mimi. Hatari sana. Nenda bwana. Oa, wewe Mataula. Na leo huyu dogo atoke. Mataula. Kwa Mataula. Mbona Mataula anafanya vitu vya ajabu jamani? Kwa hiyo umenifanya mimi nakutafuta nyumba nzima hii, kumbe umekuja kujificha huko. Kwa hiyo kosa kubwa mimi kukwambia wewe tu nenda ukaoge mdogo wangu. Kwa vitu vingine haviingia akilini, lakini mbona leo uliamka vizuri tu Mataula? Sasa haya si makusudi. Mataula unanifanyia makusudi, unanipa adhabu mimi, unanipa adhabu mimi jamani. Unataka niongee vipi na wewe? Mbona unashindwa kunielewa wakati una uhakika kabisa unajua unachokifanya? Sasa haya ona, na hiyo mipovu hiyo maskini ya Mungu ni mbona unanifanyia vitu vya ajabu Mataula, unanifanya mpaka na mimi mwenyewe pia naanza kuchanganyikiwa. Hebu fanya basi, toka huko basi. Sasa utake, hebu njoo njoo njoo, toka huko. Toka huko basi, hata ukaoge Mataula, nenda ukaoge tu, alafu utakuja kulala huko huko kama ndo umepachagua leo huko. Mataula. Bwana wewe usinipande kichwani bwana. Utanifanya nikachukua dola maji nije kumwagia huko huko Mataula. Unanitibua ujue akili yangu. Mimi sielewi. Yaani mimi mpaka nafikia stage sasa unanifanya mpaka mimi nitakufuru Mungu mimi Mataula, nitakufuru mimi Mungu. Bwana mimi sishindwi kuingia huko, nitaingia huko nikuvute mikwangwaru yako hiyo, nini hiyo migoko yako hiyo Mataula, ujue unanichanganya ujue. Haya basi tulale hivi hivi kama unavyotaka wewe sasa. Maana sasa ishakuwa adhabu. Wewe unanitafutia tu sababu mimi. Unanitafutia tu sababu nionekane nina dhambi mimi. Nadhani mimi napenda kuongea hivi, raia wote majirani huko nakuja nasikia vitu vya ajabu ajabu hivi unanifanyia vituko. Si vya makusudi kabisa hivi Mataula. Mambo haya yameanza lini na leo mara ya pili ya Mungu.
Mataula, mimi unanikosea, unaniadhibu, naadhibika kweli, unanikosea. Yaani kama kunikomoa baba, unanikomoa kweli, nakomoka. Ifikia wakati basi uniambie wapi nakukosea mimi. Nini jema ambalo mimi silifanye kwako? Nifanyia vitu vya ajabu kabisa Mataula, kia Mungu. Vitu vya ajabu kabisa. Mimi sistahili kufanyiwa hivi. Tena wewe Mataula nimekosea sana. Na mimi ndio maana naongeaga na BASATA kila siku nifanye vitu ambavyo vitanifanya mimi nafsi yangu inatulia na kuwa na uhakika kabisa Mataula yupo sehemu fulani katulia, basi na kutengenezea mimi chumba chako wewe. Kabisa mimi nakwambia. Yaani mimi hapa hakuna tena njia nyingine, kwa sababu siwezi kutoa hapa nikakupeleka ukaishi na mtu mwingine. Hakuna mtu yeyote anaweza kuishi na wewe isipokuwa mimi. Baba unanifundisha. Nipo chuo. Nipo chuo baba, unanikomoa wewe mwalimu, wewe mkufunzi uliokubuu. Nafanya mambo ya kipumbavu kabisa. Hivi tutaishi hivi hivi. Tutasemana mpaka ukome. Naona shida kunielewa, naongea kwa upendo na wewe. Naumia mimi, sipendi hivi Mataula. Sipendi, roho yangu inaumia. Nateseka. Unanitesa kuliko wanawake rafiki yangu wanavyoteseka, wanavyotesa wanaume bwana. Mambo gani? Ah. Sasa kuna tofauti gani ya mimi kukaa bachela na kuishi? Unafanya mambo ya ajabu kabisa Mataula, kia Mungu. Unafanya mambo na mimi unanifanya na kufuru. Basi toka basi huko basi.
Eti nam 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 chonga heri eti mama. Uhe nam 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 heri eti mama. Uhe nam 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 nam. Eti nam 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 heri eti mama. Uhe heri eti mama. Angwe nane nzoko yangu ndimai mame nane. Mimi nina hela. We, nani anaongea? Bosi ya kusema kila mtu kimya. Mimi ni memba na pesa ya kutosha. Na shida gani? Sina shida. Kama kuna shida mtu aseme. Mimi na shida gani? Ete nam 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 chongeri ete mama. Ahe nam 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 nam. Ahe ere ete ma. Angwa nene. Ete we mama shenje awa shenje ya mama shenje ya. Ate bana vale ngoma e shenje ya dada shenje ya e. Angwa shenje ya. Bana vale ngoma e shenje ya. Wewe. Watoto leo hamjaenda shule, problem. Mnatakiwa msome, some elimu ni ufunguo wa maisha. Wewe fanye ujinga kabisa, usiposoma utafanya vitu ambavyo nasema utafanya kazi ngumu ambazo mshahara wake manyanyaso. Fanya kazi ngumu, unalipwa hela kidogo, nachoka. Bora ukisoma. Ukisoma unakaa kwenye kiti unazunguka, kazi yako ni peni tu, mshahara unaingia. Usiposoma kazi zake ni ngumu, alafu mshahara kidogo. Mwende shule, pambania elimu. Maisha haya binadamu hawana huruma.
Mataula. Kwa hiyo sasa hivi ndio umeamua kabisa, yani umeamua upo serious kabisa kwamba unaamua sasa kuniadhibu. Kwani unapenda tuzungumze tu vibaya mara kwa mara? Ni kwamba sasa hivi ndio umeamua kabisa sasa kwamba system ya sasa hivi ambayo unahitaji wewe ni kusemana kila wakati.
Unanifanyia vitimbwi visivyoeleweka. Mbona hujawahi kuwa hivyo Mataula? Nini jana umefanya Mataula? Nini umefanya jana? Jana ndio siku pekee ambayo ulianza vizuri ile siku na mimi nikajifurahi, yani nikafurahi, ukanifanya nimefurahi kabisa. Ndio siku pekee ambayo nimefurahi kuliko siku zote. Na ndio siku ambayo nimeimaliza vibaya kuliko siku zote. Hujawahi kunikosea kama ulivyonikosea jana. Ah, jana umeniuzi. Jana Mataula umeniuzi. Na kama kuninyoosha baba unanyoosha. Kabisa mimi nakwambia. Wewe wa kunilaza mimi chini. Sababu ya wewe kwenda kulala chini ya uvungu wa kitanda kwa sababu gani labda? Na mipovu ile maskini ya Mungu. Asubuhi umeanza vizuri kabisa, tumeongea. Umeongea mpaka Kiingereza mdogo wangu. Mimi napita nafanya kurudia ulivyozungumza kana kwamba wewe ndo mwalimu wangu wa Kiingereza. Nimeenda nimeonana na Mbasata, namuelezea hajaniamini, namchukua Mbasata na kuja naye mpaka nyumbani Mataula kwa ajili ya kulithibitisha hilo. Nafika na kukuta wewe unaoga Mataula, najisifia mwenyewe, da mdogo wangu leo kakaa vizuri, haya ameamka kizungu, maskini ya Mungu. Nakuja kufanya mambo ya kipumbavu. Action ya kwanza unatoka na mipovu. Ilikuwa kuna haja gani ya wewe kwenda bafuni? Sasa ni bora ungesubiri tu nisumbue kama ninavyokukimbizaga nyuma ya nyumba kote huko, nakuja kwa ajili tu ya kuoga. Leo unajifanya una akili timamu, umeenda bafuni unatoka na mipovu. Mimi kukusema kidogo sababu ya upumbavu uliofanya unaenda kujificha chini ya kitanda. Vitu vingine tuelewane bwana. Mimi nikikwambia kitu hiki hapa sio kizuri, sio kizuri, acha. Acha Mataula, acha. Jana unanifanyia mimi ubishi mpaka nimelala mimi pale chini. Sijapenda, nimeumia. Roho yangu inaniuma. Masuala ya kusemana semana. Sasa ulichokifanya ni kitu cha kipumbavu sana kabisa. Siwezi kuacha kukusema kwa sababu sio vitu vizuri. Mimi sitaki uishi hivyo. Sio kila kitu mpaka mtu ajue, watu wote wajue. Sasa nikwambie kitu kimoja tu. Sasa hivi tunaishi kwa competition, tunaishi kwa mashindano sasa. Nipo tayari kupambana na wewe. Wewe sasa unataka kuwa mpinzani wangu sasa. Mimi nitaishi unavyotaka wewe. Na unipe kabisa ratiba ya leo Mataula baba. Ratiba ni swala la kulala chini ni zoezi endelevu au ilikuwa jana tu? Na kama hautanijibu mimi ndo wa kwanza leo kulala kule chini. Yaani ikifika tu muda wa kulala mimi nawahi kule utanikuta. Na ukija na kutandika mateke Mataula utanielewa. Yaani nakutandika mateke mpaka useme kama video TV au kompyuta. Kwa sababu hicho ndicho unachokitaka. Sasa tunakuwekea sheria ngumu ngumu yani ili usitoboe. Fanya mambo ya kipumbavu na unajua kabisa kama ni makusudi. Alafu muda mwingine mimi nakwambia serious, nakwambia Mataula iko acha. Kama jana nakwambia toka huko. Unacheka kabisa, unacheka kwa kudhamiria nafsi yako, unajua kabisa nafanya upumbavu na mkomoa huyu bwege. Nimekuwa bwege kwako. Sawa, mimi nakubali. Mimi nakubali. Na mimi najipanga, najizatiti sasa. Nipo tayari kupambana na wewe. Ili tu mimi nisionekane bwege. Yaani kama bwege wewe ndio nione sasa bwege. Mimi na wewe tuone sasa nani chizi, nani bwege, nani taira. Mimi nafikiri ifikie wakati sasa kama tuzo za utaila tupewe wote sawa. Tofauti yake iwe rangi tu. Nipo tayari kwa ajili ya hiyo. Maana kunapoelekea sasa inakuwa too much. Zungumza Kiingereza na mimi nazungumza Kiingereza. Kizungumza Kiswahili nazungumza. Kileta uchizi uchizi tu. Sababu ninavyoishi na wewe hivi kwa uzuri uzuri sana, mwisho wa siku utakuja kupata madhara makubwa Mataula. Mimi ndo nitaonekana mpumbavu, sio wewe.
Bosi wako nimekuja wewe maskini wewe.
Karibu.
Una nini? Una nini wewe leo? Jaza mzigo, jaza mzigo huo. Mimi ndo top hapa. Wewe bila mimi wewe huli wewe. Weka mzigo. Usisahau pilipili. Weka pilipili anga sasa. Au pilipili. Angwanene, angwanene. Angwanene maisha magumu. Nane maisha magumu. Fanya chapu chapu.
Haya bwana, mzigo huu.
Sema bwana. We
Mzigo wako huu.
mzigo. Hebu nione, usinifanye mi boya wewe, mi sio boya. Life is change. Ogopa sana mtu aliyeitwa bosi wewe, anayekulipa mshahara. Akiona hela yako unafanyia maendeleo, unajua anachokifanya? Kama alikuwa anakulipa 20,000 kwa siku, anakupa 10,000. Akiona haitoshi bado 10,000 unafanyia, anakupa kazi, anakuambia hii kazi ni ya nyumbani, sikulipa. Lakini hiyo kazi yenyewe ukiangalia, anakupa kazi ya bora, una undugu naye, ukoo wala ukabila. Ogopa, binadamu ni wabaya. Ukiona kazi zako unafanya bila kinyongo, anakunyima kazi kabisa. Angwalale maisha magumu. Mimi nakusifu wewe, una akili, sema shule hujaenda au vipi?
Safi.
Kwa sababu kwenye au mimi naogopa. Mimi nataka nikuambie kitu cha maisha. Maisha wewe usimwamini mtu wewe. Au naogopa?
Kweli kabisa.
Uongo uongo. Kama naogopa sema. Mimi naogopa.
Hauongopi.
Sawa, mimi sina shida. Au mimi nina shida?
Una shida kabisa.
Kama ninakuwa na shida, ngoja. Kama mimi nina shida, wewe unasema mimi nina shida na mtu.
Tajiri una shida mbona tajiri yangu?
Mimi sina shida.
Hamna shida.
Sina shida, si ndio? Mimi sinakupa wewe pesa. Ile gengo wewe, sinakupa hela mimi wewe. Nakupa sikupi.
Hela unanipa.
Kwa heri ya kuonana. Kwa heri. Kwa heri ya kuonana. Kwa heri.
Ndugu yangu, vipi? Mbona kama haupo sawa leo?
Ngasata, ni kweli kabisa mimi sipo sawa. Yaani mimi sipo sawa kabisa yani. Kutokuwa sawa kwangu ama kuwa sawa kwangu kunatokana na Mataula. Mimi nasema ukweli. Ngasata, Mataula mimi Mataula naona kabisa ananishinda. Ananishinda mimi Mataula. Sasa hivi amekuwa ni mtu wa kunifanyia vitu ambavyo haviwezekani yani kabisa. Yaani hatakiwi kuvifanya. Hakuna mtu anaweza kuvumilia hiyo. Lakini Mataula ananifanyia mimi. Yaani kuna wakati mwingine mpaka nashindwa kufanya maamuzi, nisimamie wapi. Sijui mimi. Sijui Mataula. Mataula ananiumiza, ananitesa. Mimi amenifika hapa. Mimi nakwambia ukweli, mimi sio mnafiki Ngasata. Mataula, Mataula kiboko. Mataula kiboko baba. Najua mimi ndo kaka yake, mimi ndo kila kitu kwake, lakini sasa ifikie wakati mimi nakubaliana na hali. Mimi sijui, yani nafikia stage sijui nini nifanye. Sijui. Ninachokijua mimi Mataula nimemshindwa. Basi.
Lameki, nakumbuka siku moja ulishawahi kuniambia kwamba Mataula hakuzaliwa na yale matatizo, si ndio?
Mataula hakuzaliwa na matatizo haya. Bali matatizo yalikuja baada tu ya vifo vya wazazi.
Mimi naomba nikushauri kitu, au naomba nikwambie kitu. Mataula tumtafutie mwalimu wa saikolojia, kwa sababu sasa hivi Tanzania yetu ina walimu wengi wa saikolojia.
Na wana uwezo mkubwa sana wa kuwasaidia watu wenye matatizo kama ya matatizo. Lakini inahitaji uvumilivu kidogo, kwa sababu itachukua miezi miwili, mitatu, minne mpaka mwaka.
Hivi Ngasata, hivyo unavyoongea ni kwamba na wewe unajisikia au nakusikia mimi tu peke yake? Sasa mimi na watu wa saikolojia wapi na wapi? Lini mimi mwahi kuniona nahusika na watu wa namna kama? Napata wapi mimi watu hao? Mimi nafanya nini? Najua nini mimi kuhusiana na mazingira haya? Hivi vita napambana mwenyewe ndugu yangu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi na rafiki yangu anaitwa Ndimbo. Sawa. Huyu Ndimbo ndugu zake wengi wamesomea mambo ya saikolojia. Kama tutaongea naye vizuri, unaweza ukawa ni msaada tosha yeye kutusaidia. Na kwa sababu wale ni ndugu zake na yeye sisi anatujua jinsi tulivyo, Mataula anaweza kuenda kukaa sehemu salama zaidi. Kwa hiyo hili mimi nitakusaidia.
Kwa hiyo una uhakika kwamba Mataula anaweza kuwa sawa kwa sababu hiyo? Kasata, lakini nimekaa naye muda mrefu yule mtoto. Nimekaa naye muda mrefu juu. Baba na mama wamefariki kitambo.
Lameck, narudia tena. Mataula ule ugonjwa si kuzaliwa nao?
Hajazaliwa nao.
Kama hajazaliwa nao si matatizo ya kisaikolojia?
Mimi nilishasema kwenye maisha eti Nasako unasako kelefu. Mimi ni mshenzi wa Korogwe. Mimi sina shida. Sina shida na dunia ya mtu mimi. Hapo mimi ni mtu na pesa zangu. Sienda kazi njani.